Kumelipuka ikulu ya Kenya. Kivipi? Kuna madai kwamba Ruto ameamua kumtimua Profesa Kithure Kindiki huku faili nyeti za naibu rais Profesa Kithure Kindiki kukabidhiwa Musalia Mudavadi. Tumejua kivipi? Kulingana na KTN wameweza kuchapisha habari hii na kusema hivi: Deputy President Kithure Kindiki is under siege following a directive by President William Ruto through the Chief of Staff and Head of Public Service Felix Koskei that has stripped him of the role of intergovernmental coordination. Kumelipuka. Sasa inadaiwa kwamba serikali ya Rais William Ruto imeamua kuondoa majukumu ya Profesa Kithure Kindiki ili majukumu hayo yaelekezwe kwa ofisi ya Musalia Mudavadi ambaye ni Prime Cabinet Secretary ama waziri mkuu katika serikali ya Rais William Ruto. Majukumu haya ni gani na gani? Jukumu la kwanza, kusimamia vikao vya mawaziri ambavyo sasa hivi vinakuwa chaired by Ruto ama Profesa Kithure Kindiki. Unajua leo sio mara ya kwanza kuwa na mtazamo wa aina hii. Ikumbukwe wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais humu nchini, aliondoa majukumu kutoka afisi ya naibu wake ambaye ni Ruto wakati huo, akaondoa majukumu hayo akamkabidhi aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani humu nchini Dr. Fred Matiang'i. Tukaanza kuona William Ruto akipiga kelele kila mahali, oh, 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 oh. Mpaka akaonewa huruma akachaguliwa kama rais humu nchini. Nataka sasa tuchanganue siasa hizi kwa undani. Haya yote yanamaanisha nini? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, uzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe. Sambaza link ya kanda hii kuelekea grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa haya yote yanamaanisha nini? Point number 1. Demotion of Professor Kithure Kindiki. How? Huenda kuna mikakati halisi imepangwa Kindiki katika uchaguzi ujao asije akachaguliwa ama kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto, ili Ruto amchague ama amuteue Waziri Mudavadi kuwa mgombea mwenza wake katika uchaguzi ujao. Kwa nini? Sifuna ameleta mtetemeko mkali wa kisiasa humu nchini. Vile mliona Sifuna alipoenda katika kaunti ya Trans Nzoia, akaenda kaunti ya Bungoma, akafagilia kila mahali, wakamark mwisho wa siasa za Ruto, Mudavadi na Wetangula katika eneo la Western. Sasa Ruto anatafuta mbinu ni kivipi anaweza kurejesha eneo la Western ili wakuje kumuunga mkono, ni kwenda na Musalia Mudavadi ili kupunish Sifuna, wafuasi wake wasije wakamunga mkono katika uchaguzi ujao. Na inasemekana Kindiki ameshindwa kudhibiti wafuasi kutoka kwa Rigathi Gachagua awalete kwa kambi ya Rais William Ruto. Kumaanisha inadaiwa Kindiki hawezi kutoa msaada wa kumkabidhi Ruto wafuasi kutoka eneo la Mlima Kenya. Ndio maana kuna njama ya kumdrop ili waende na Musalia Mudavadi. Number 2 ni kutaka kulazimisha Kindiki kujiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia ili aone kumbe sitambuliki katika serikali hii ambayo nimekuwa nikipigania tangu Rigathi Gachagua aondoke. Na unajua kuna uwezekano ndio hata akiondolewa aende waungane na Wamunyoro. Hivi majuzi mliona Wamunyoro Rigathi Gachagua akisema hata wale ambao mmekuwa mkimtusi mtoto wetu Professor Kithure Kindiki, na huyu ana consume maybe vile inadaiwa raw intelligence. Gachagua alikuwa ashajua mapema, akasema wachana na kumtusi Professor Kithure Kindiki, na sitaki awe humiliated the way I was humiliated by Ruto, mwachane. Akamkaribisha DCP, akamkaribisha Wamunyoro ili washirikiane ikiwa atafukuzwa kutoka kwa serikali. Kumaanisha Gachagua alikuwa ashapokezwa hii habari mapema kabla. Kwa hivyo kuna mabadiliko ama mabadiliko ya kisiasa kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Na kwa sababu huenda inaonekana kana kwamba katika eneo la Mlima Kenya hamna yule ambaye yuko na nguvu za kisiasa kuwania kiti cha urais. Ikiwa Kindiki atajiuzulu, atawania kiti cha urais, apate uungwaji mkono wa Rigathi Gachagua, washikane na kina Sifuna ikiwezekana, ama yeyote yule, wamuondoe Ruto. Unajua, unaweza kupanga hili likugeuke, upangiwe kivingine, ufukuzwe afisini. Politics ina mabadiliko makubwa kila wakati. Lakini tutasubiri tuone. Number 3, kwa nini haya yote yanaendelea kushuhudiwa? Ni kudivert Edwin Sifuna's political attention. Ukiona Sifuna anapoenda mahali popote anajaza. Watu wanasema mbona anajaza hivi? Watu wanamfuata, wafuasi ni wengi ikilinganishwa na wale ambao wanahudhuria mikutano ya Ruto, mikutano ya Kindiki. Inawezekanaje? Sasa kwa sababu hiyo momentum imeshika kila mahali, wanataka kuleta hii ili idivert attention ya kuendelea kumfuata Edwin Sifuna. Unajua katika siasa ni ujanja na ukora ambao unafanikisha baadhi ya wanasiasa kufaulu. Je, kulingana na mtazamo wako, Kindiki aendelee kukaa serikalini baada ya haya kuwa published? Na nimefahamishwa kwamba hata KTN wamedrop, wame pull down, hayo ambayo wamekuwa wamechapisha, kumaanisha mtu fulani mahali fulani amepiga nangos. Mbona mnachapisha hiyo? Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe, sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.